Ule mdada hivi alikuwa ameolewa na oh, they were not married, walipata mtoto na yule Frankie Jimit.
Eh.
So unamjua yule mdada mre, unamjua, wewe ukose kumjua aje?
Mm. Mimi namtambua. Eh, namjua.
Eh, don't full full yule.
Eh.
Ana umbo fulani hivi na napenda sana kwenda gym.
Nakwambia. Mm.
Anasema kwamba ugali hiyo ndio itafanya usiwe na shepu.
Mm. Sasa nani amesema hizo kwanza?
Si yeye ndo amesema.
Ah.
Na unajua yeye anasema kwa sababu shepu anayo.
Eh.
Sasa sisi tunaambiwa kama unataka shepu kama ile ya Corazon ni ugali.
Mm.
Nikasema wache kae. Ninavyopenda ugali mimi. Ai wewe.
Ah, huwezi acha.
Hata leo nimekula ugali jamani.
Nakwambia.
Mimi napenda ugali sana.
Ah.
Ndio baadhi ya story ambazo tutakuwa nazipokea hapa. Of course what's going on. Kwani tangu jana nafuatilia sana ile story ya yule senator wa yule Regina Daniels nilikuwa nakwambia, Nigeria, yule dada ambaye amekuwa ameolewa na Senator Ned nani Owoko.
Mm. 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 Yeah.
So kumbe jamaa huwa date watu, yeye anaoaga tu.
Anawanga tu. Adate.
Akikuona anakuoa, anataka kukuoa.
Nakwambia.
Wewe unajua kudate na kuoa vile ziko mbali. Unajua unataka hii process inaendaga hivi.
Kudate ni ile process.
You meet, you go, mnaendaga
Sijui nini mjuane, mwende musiweje, hizo vitu zinaitwa sijui whatever.
Sasa yeye afanyangi hizo, afanyi hizo whatever unaniambiaga.
Hafanyi hizo. Yeye ni kuchukua na kuweka.
Anakuambia yeye akishakuona na kuidentify.
I'm telling you.
Unanipata?
Eh, I'm getting you.
Anakuona kwa sababu anasema yeye bibi zake wote. Na unajua kuna bibi karibia sita.
Mm.
Huyu Regina alikuwa wa sita huyu. Ona, kwani inahitaji kukaa muda gani? Kwa sababu anasema yeye huwa wiki 3 ashamalizana na wewe, ashakuoa. Yaani Senator Ned Owoko akikutana na wewe in less than 3 weeks atakuwa amekuoa, ameona watu wenu, akakufunganisha harusi, ukatolewa mahari, kila kitu, unaingia kwa boma yake.
Eh. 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 I'm telling you.
Nakuulizaje?
Eh.
Unafaa kukaa na mtu kiasi gani ndio ujuane naye? Kwa sababu jamani, si process ya kujuana lazima ikue.
Mm.
Eh? Ama unaamini how long DJ?
Lazima, lazima, lazima. Hata mimi lazima tujuane na mtu kwanza.
Eh. How long? Mjuane mpaka saa ngapi?
Kama one month hivi.
1 month. Ai, DJ.
Yeah, kwa mimi one month iko sawa.
Wenzako ni 3, ni 24 hours. Anajua tayari huyu ni bibi yangu.
Ai, nakwambia.
Mambo ni mengi kwa sababu naona pia madam wa Prime Minister, bibi, ama nini aliyekuwa mke wa Prime Minister wa Zimbabwe, Elizabeth Tsvangirai.
Mm. Mm.
Ni Tsvangirai, hivyo ndio inasemwa. Naona aleta burudani sana hapa Kenya. So unajua yule madam ambaye amekuwa akionekana kwenye mazishi ya baba, madam hivi mwanamke mrembo mrembo hivi, mzuri mzuri hivi.
Mm. Mm.
Naona ameleta issue sana kwenye mitandao ya Kenya. Wanasema jamani tuachiwe huyu. Umemwona wewe DJ ama hujamuona?
Ni mwanadada? Sasa acha niangalie hapa sai sai.
Yule tu ulimuona.
Mm.
Unajua kwa mazishi uliona mwanamke mrembo huyo. Si lazima uone mwingine, alikuwa huyo.
Yeah.
Si uliona huyo mwanamke? Yule alikuwa amevaa black.
Ah, nilimtazama.
Si nimekwambia unamjua.
Ah, hadi nilimkumbuka.